Majina naitwa Bernard Manyama, ni mfanyakazi wa Kilinet. Tupo hapa kwa ajili ya zoezi la usajili wa wanachama wa Yanga kwa njia ya kidijitali. Tunaomba tuwashukuru na kutoa pongezi kwa viongozi wote nchi nzima na wanachama kiujumla. Wameendelea kutupatia ushirikiano na mshikamano kwenye hili zoezi. Wameturahisishia, wamelifanya limekuwa jepesi kwa kiasi fulani. Na wakumbushe viongozi wa matawi yote nchi nzima wawe makini sana katika ujazaji wa hizi fomu kwenye taarifa za wanachama wao, wapunguze makosa ya namna kuandika taarifa zao. Vile vile ni waombe wahakikishe wanachama wanafanya malipo kabla ya kujisajili. Au ameshafanya malipo yake ya shilingi 29,000, kiongozi wa tawi ajihakikishie, ajiridhishe kama kweli mwanachama kakamilisha malipo, ndiye aweze kumsajili kwenye ile fomu yetu. Alafu wanapotutumia sisi zile fomu wahakikishe wanaambatanisha na picha zao ambazo zipo katika ubora ambao wanatakiwa, hasa zikiwa na background ya blue. Tunawakumbusha zile passport size zao wasizibane na pin au stapler kwenye zile fomu. Waandike majina matatu ya mhusika, waendelee kututumia kupitia zile namba ambazo zimeshatangazwa kwenye mitandao ya kijamii ya Kilinet au kuzipeleka klabuni pale Yanga. Na tunaushukuru sana uongozi wa klabu ya Yanga, wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa kwetu. Pindi wanapopata hizi taarifa za wanachama wanatufikishia kwa wakati na sisi tunaendelea kuzisajili. Na niwatoe hofu wale wanachama ambao tayari wameshafanya malipo na kujaza fomu zao na fomu zikawasilishwa kwenye klabu ya Yanga. Fomu tunazipokea na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa wale ambao wanaona fomu zao zimeshafika bado hawajapata ujumbe wa kukaribisha kwa Yanga, niwatoe shaka, wataupokea huo ujumbe na wataingizwa kwenye mfumo. Wawe na amani kabisa bila wasiwasi wowote. Inaruhusiwa kumlipia mtu, na mtu mmoja anaweza kalipia hata watu zaidi ya 100. Lakini nakumbusha tu, unapofanya malipo hakikisha pale kwenye namba ya kumbukumbu unaandika namba ya yule unayemlipia. Usiandike namba ya kwako wewe unayelipa. Hiyo inaturahisishia sisi kwenye zoezi letu la usajili na kutupunguzia changamoto. Kilinet, jisajili tutambuane.